Wanamsifu wakisema haleluya, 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 haleluya.
Nakaribisha katika ibada ya siku ya leo, ibada ya siku ya Bwana ya nne baada ya utatu, inayoongozwa na kichwa kisemacho "Iweni na huruma". Na tuianze ibada hii sasa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tushirikiane wote kusoma Zaburi ya 103 mstari wa 8 hadi mstari wa 12. Zaburi 103 mstari wa 8 hadi mstari wa 13. Simama. Tuanze wote kwa pamoja. Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Yeye hatateta siku zote, wala hatashika hasira yake milele. Hakututenda sawasawa na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadri ya maovu yetu. Maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadri ile ile rehema zake ni kuu kwa wamchao. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Nimekaa nikifikiria, nimekaa nikitafakari kwa kina, nimekaa nikifikiria, nimekaa kwa kina, nikatazama chini, nikatazama juu, nikatambua chini, nikatazama juu, ee Baba, nikatazama chini, nikatazama juu, ee Baba, nikatazama chini, nikatazama juu, ee Baba, nikatambua nimekukosea Bwana, nikatambua nimekutenda dhambi kila siku, nikatambua nimekukosea Bwana, nikatambua nimekutenda dhambi kila siku. Sasa narudi, narudi, kwako narudi, sasa narudi, ninarudi, narudi, sasa narudi, kwako leo narudi, sasa narudi.
Mara nyingi nimekuwa nikijisifu mbele ya rafiki na ndugu zangu, nionekane mwema nisiye na dhambi lelele, lakini mbele zako Bwana mimi ni mchafu, mimi ni mavumbi, sifai lolote lelele, lakini mbele zako Bwana mimi ni mchafu, Ya thamani iliyomwagika msalabani, unitakase Bwana, unitakase kwa damu yako.
Na sasa tutaimba wimbo namba 298 na beti la mwisho tutasimama wote. Kwa huruma nikubali Yesu hivi nilivyo, niwe mali yako Bwana Mwokozi mtakatifu. Natafuta na Bwana, nitaona kwako tu. Nibariki unilinde, niliye mtoto wako. Nitakwenda njia zangu nikikutumaini, unishike nisiweze kukuacha daima. Natafuta rafiki unilinde, niliye mtoto wako. Nikiona giza tupu, nipe nuru ya Roho. Niongoze kwenye giza, mwenye kweli na nuru. Natafuta raha Bwana, nitaona kwako tu. Nibariki, unilinde, niliye mtoto wako. Nitakupa moyo wangu, nitaishi na wewe mpaka macho yawezapo kuona uso wako. Natafuta
E Bwana Muumba, Mkombozi na mfariji wetu, tunapokusanyika kukuabudu katika roho na kweli, twakuomba kwa unyenyekevu.
Fungue mioyo yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata tuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, kwa moyo wa toba na roho ya unyenyekevu, tufungue mioyo yetu na tumuungamie Mungu dhambi zetu. Sehemu ile ya kwanza. Kiti chako cha rehema nakitazama, magoti napiga pale, nisamehe Yesu. Yesu Bwana unisikie napozuru wengi, Bwana. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi,
Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, ametuhurumia akamtoa mwana wake wa pekee atufie msalabani kwa ajili yake. Ametusamea dhambi zetu zote. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu.
Antifoni yetu ni ule ukurasa 290 vitabu vipya, lakini vile vya zamani 392. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, utakaoonekana tena wakati wa Ee Mungu wangu mfalme, nitakutukuza. Kila siku nitakuhimidi. Jina lako milele. Bwana ndiye mkuu mwenye kusifiwa sana. Ee Bwana, kazi zako zote zitakushukuru. Na wacha Mungu wako Mfalme wako ni mfalme wa zamani zote, na mamlaka yako ni ya vizazi. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu kwetu sisi ni utakaoonekana tena wakati wa Tumuombe Bwana katika amani. E Bwana, tunakuomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu. E Bwana, tuwaombea wote wanaoingia nyumbani mwako, wanaokuabudu na kukusifu. E Mungu, tusaidie, tuokoe, utuhurumie na kutuhifadhi kwa neema yako. Wa Mungu juu mbinguni. Twakusifu, twakuhimidi, twakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu, Mfalme wa mbinguni. E Bwana pekee Yesu Kristo, Mwana wa Baba, uichukuaye dhambi ya ulimwengu. Wewe uichukuaye dhambi ya ulimwengu, wewe uketie mkono wa kuume wa Mungu Baba, kwa kuwa ndiwe pekee yako mtakatifu, ndiwe pekee yako uliye juu, Pamoja na Roho Mtakatifu. Bwana akae nanyi. Kila mmoja wetu aliyeko hapa amtakie amani ndugu yake aliyeko upande wa kuume, upande wa kushoto, aliyeko mbele na aliyeko nyuma yake, akisema amani ya Bwana iwe nawe. Mahali ni pazuri, ndugu. Walioko nje waingie. Siku ya Bwana ya nne baada ya utatu yasema, mchukuliane mzigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Mungu wa milele, wewe watusamehe dhambi zetu siku kwa Mungu. Kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso mlango wa 4 mstari wa 32, aliyeandaliwa aweze kusoma.
Neno la waraka linapatikana katika kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 32. Sura ya 4 mstari wa 32. Neno la Mungu limetunzwa hivi: Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Amen. Na hili ndilo neno la Mungu.
Neno la Mungu takatifu lililotoka mbinguni, ambalo moto na upanga haiwezi kulishinda.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa, mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, makabila yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiye, mataifa yote, mataifa yote, kuwa wewe usiyeshindwa Yesu, mataifa yote, taifa yote, kuwa wewe ni Bwana,
Wewe ni Mungu usiyeshindwa, ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Umesema katika neno lako ya kuwa wewe ni Bwana wa wote wenye mwili, hakuna jambo usiloweza. Tunakushukuru, umetenda makuu katika maisha yetu, si kwa sababu ya utakatifu wetu, bali kwa ajili ya ukuu wako na uweza wako. Asante kwa kutuhurumia hata umetuleta tena mahali hapa kukuabudu. Asante kwa huruma zako. Uwepo wetu mahali hapa ni kwa sababu ya huruma yako kuu. Asante kwa kutupa nafasi tuweze kulitaja jina lako, tuweze kuadhimisha utukufu wako, tuweze kukuabudu Mungu wetu uliye hai. Watu wako hawakuja mikono mitupu, wamekuja kukutumikia kwa sadaka zao, sadaka za zaka, sadaka za nadhiri, sadaka za shukrani, sadaka mbalimbali. Bwana, watu wako kwa moyo wa ukarimu, kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa hiari wanazileta sadaka mbele za madhabahu yako, ishara ya kuimimina mioyo yao kwako. Mungu, ninakuomba uwabariki na sadaka zinazotolewa ukazitakabali katika madhabahu yako. Kumbuka rehema zako kwa ajili ya kila mmoja wetu aliyefika mahali hapa. Mungu, ninaomba sadaka hizi zinazokwenda kutolewa sasa ukazipe kibali, zikakubalike. Sadaka ya kila mmoja ikakubalike madhabahuni pako, na ikawe sababu ya baraka katika maisha ya watu wako, katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu, amen.
Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa,
Asante sana, tunashukuru. Sasa tunaanza kutoa sadaka zetu kwa ya Nuruni.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya sifa na nyimbo ambazo kwazo Mungu wetu ametukuzwa katikati yetu. Haleluya. Waimbaji wa mwisho wanasema yule kipofu alipoguswa na Mungu akapata kuona tena. Nasema alikuwa anaona watu kama miti awali, lakini baadaye alipoguswa kaona watu kama watu. Haleluya. Inawezekana kuna mtu mmoja mahali hapa anaona watu kama miti, lakini yupo Yesu ili amguse na upofu wake umwondokee. Na ninatamani mtu huyo mmoja awe ni wewe kwenye ibada hii. Bwana akaguse macho yako, upofu uondoke.
Na ukaone watu kama watu na si watu kama miti. Ukazione fursa kwenye biashara, ukaone fursa maeneo mbalimbali ya maisha yako, na Bwana akakutendea. Haleluya. Kama yuko mtu mmoja anahitaji kufunguliwa macho, anyoshe mkono wake juu namna hiyo. Kama amejaliwa kuwa na mikono miwili, anaweza akanyosha mikono miwili juu. Na kama anaweza akampa Yesu sadaka nzuri ya makofi, amtolee Bwana sadaka nzuri ya makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, ninaenda kuona tena. Haijalishi nimetembea kwenye giza kiasi gani, lakini ninaenda kuona tena. Amen, amen. Basi mshike mkono, msalimie, mwambie karibu kwenye ibada. Na kama ulifahamu jina lake tena na kuambia, muulize jina lako unaitwa nani. Amen, amen. Basi twende kwenye matangazo yetu ya tarehe ya 16, tarehe ya 23, amen, ya mwezi wa 6 mwaka 2024, ikiwa ni siku ya Bwana ya 4 baada ya utatu, na tunaongozwa na kichwa kinachosema iweni na huruma, iweni na huruma. Tangazo la kwanza, napenda sana kuwakaribisha Wakristo wote mliofika kwenye ibada hii takatifu. Aidha, tupende sana kuwakaribisha wageni wote mliojumuika pamoja nasi kwenye ibada hii takatifu. Wageni walioleta vitu vya safari ni wageni wawili, mzee wetu Amataeli kutoka kule na Manyele Nkasi, kama yupo mzee Amataeli, naona hayupo kwenye ibada hii. Lakini pia mama yetu Florencia mgeni, mama Eric kama yupo kwa ibada hii, tunamuona pale. Mungu akubariki. Na usimame tu hivyo mama. Ikiwa kuna wageni wengine ambao wamejumuika, lakini nimekuona Ibu pia upo hapa. Asante, tunashukuru mzee wetu kule Ibu, na kuona pale, simama tu dadi. Asante. Basi naomba tuwapokee wageni wetu hawa wazuri kwa makofi mengi mengi na yale mazito matatu. Amen. Mungu awabariki sana wageni wetu. Karibuni sana kwenye ushirika huu wa Tunduma. Na ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kuabudu pamoja nasi, basi mara tu baada ya ibada hii kumalizika, tunakukaribisha sana hapo ofisini. Lakini tunapenda sana kuomba kuitangaza ile ratiba ya ibada zetu kwa wageni na kwa wenyeji, kuwakumbusha. Kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa tunakuwa na ibada za Morning Glory kila saa 12 asubuhi mpaka saa 1 kamili, isipokuwa kwa siku ya Jumatano ni siku muhimu ambayo tunaapisha mama zetu kwa ajili ya ibada muhimu ya wanawake. Lakini siku ya Jumanne ni siku ya ibada maombi na maombezi, na ibada hii huanza saa 8 kamili mchana mpaka saa 10, na siku ya Alhamis ni siku ya mafundisho ya neno la Mungu. Na pia siku ya Jumamosi kuanzia saa 12:30 asubuhi mpaka saa 1:30 asubuhi tunafanya ibada za vijiji au ibada za jumuiya kama wengi walivyozoea kuziita. Ni saa 12:30 mpaka saa 1:30. Lakini Jumapili kama ya leo tunakuwa na ibada ya alasiri ambayo ibada hiyo huanza saa 9. Tunapenda sana kuwakaribisha Wakristo wote na wageni wote katika ibada zote zilizotangazwa na tuzipe uzito kipekee. Juma lijalo itakuwa ni zamu ya kijiji cha Sayuni kuhudumia ibada na usafi wa kanisa naendelea kufanywa na kijiji cha Kanani. Matoleo yetu tayari mzunguko wa kwanza umepita wenye ahadi na zaka, na baada tu ya matangazo tutaleta chombo cha sikukuu ya usharika. Naomba watu wa Mungu, leo ni tumebakiwa na Jumapili moja ambayo ni leo kwa ajili ya sikukuu hii ambayo kilele chake ni tarehe ya 30. Tuombe sana watu wa Mungu, kwa kadri ambavyo mnaonelea kuwa siku zimeenda, basi kwa kadri hiyo hiyo tukaona umuhimu wa kulifanya jambo hili kwa upekee sana. Tuliomba tangu awali kwamba lengo kuu la sikukuu hii ni kusaidika kutatua changamoto ya uwezekaji wa nyumba ya Mungu pale Custom, na tunajua kwa pamoja na kwa umoja twaweza fanya. Kwa hiyo kwa siku hizi chache tulizobakia pamoja na Bwana inawezekana. Tukuombe tu wewe uliyepo kwenye ibada hii, ona umuhimu kipekee sana wa kushiriki katika tendo hilo la kuitoa sadaka hiyo maalum sana ya sikukuu ya usharika ili tufanikishe kazi ya Mungu pale Custom. Yawezekana unaweza kuwa na jioji, kwa nini tunaanza na Custom wakati na sisi bado shughuli tunayo? Bwana Yesu asifiwe. Ya kwetu ni ya muda mrefu zaidi, lakini la wenzetu ni jambo la muda mfupi. Na huwezi jua, wakati mwingine baraka yetu ya sisi kulifanikisha la kwetu pengine imefungwa na watoto wetu Custom. Kwa hiyo hebu tukalifanya kwa upekee. Yamkini kwa kufanya hivyo kwa watoto wetu hawa ndiko ambako baraka zetu zimefungiwa. Unaweza kushangaa tukifanya kwa wepesi huko, na sisi Mungu akatufungulia milango kwa wepesi. Kwa nakukaribisha sana kwa ajili ya Custom na Mungu atakubariki. Kwa hiyo baada tu ya mimi kuhitimisha matangazo hapa, wazee wa kanisa watapita na vyombo kusimama hapa mbele tayari kwa ajili ya kupokea sadaka hizo za sikukuu ya usharika. Na tunaomba wazee wa kanisa katika wakati huo tuwe sharp kidogo, kwa sababu mambo ni mengi pia. Na tunaposema wazee wa kanisa haimaanishi tu wale wazee wawili. Yeyote miongoni mwa watu saba ukiwepo kwenye ibada hii, basi fanyika mwepesi kuja hapa mbele kwa ajili ya kukamilisha hilo zoezi. Jumapili ya leo sadaka yetu maalum ni sadaka ya shukrani, na baada ya mahubiri tutakwenda kutoa sadaka hii. Na kwa upekee sana sadaka hii chombo chake kitawekwa hapa mbele, na sisi Wakristo wote tutakuja hapa mbele kwa ajili ya sadaka hiyo maalum sana, sadaka ya shukrani. Jumapili ijayo itakuwa ni siku ya ibada ya kusifu, kuabudu, maombi pamoja na maombezi. Na tunaomba Wakristo wote kujiandaa kwa ajili ya kumletea Mungu haja zetu, na ibada hiyo itaanza saa 7 kamili mchana. Kwa tunaomba watu wa Mungu muendelee kujiandaa na muendelee kuiombea ibada hiyo. Lakini mbali tuna kuisema ibada hiyo, kumbuka Jumapili ijayo pia itakuwa ndio kilele chenyewe cha sikukuu yetu ya usharika. Kwa tunaomba sana wewe ambaye pengine bado hujaanza na wewe ambaye pengine umeanza, basi siku hiyo tuone umuhimu wa kuhakikisha tunafanya kwa ukubwa, kwani ndio kilele chenyewe cha sikukuu yetu ya usharika. Kwa mara ya pili tunatangaza ndoa kati ya ndugu Adam Oscar Kibona na Bi Adelina T Magela itakayofungwa tarehe 6 mwezi wa 7 2024 hapa usharikani. Kama nilivyosema Jumapili iliyopita, Adam Kibona ni kijana wetu, ni mtoto wetu kabisa wa usharika huu, ni mtoto wa mtumishi wa ofisi ya usharika, parishweka wetu, mama yetu Obokela Seba. Kwa hiyo tunaomba sana maombi yenu, lakini tunaomba wale ambao mlifikiwa kwa ajili ya kuwepo kwenye kamati, siku zimeendelea sana, familia inazidi sana kuwaomba kufika kwenye vikao, na kuanzia kesho tutakuwa na vikao mfululizo. Kwa hata kama ukufikiwa, lakini Mama Adam Hobokela Seba ni ndugu yetu sisi sote tuliopo usharikani hapa. Unaweza ukawa na namna hata ya pekee tu ya wewe kumfikia na kumbariki katika jambo lake linalokusudiwa hapo mbele, na Mungu atakubariki sana. Halmashauri ya Mtaa Tumaini itafanya kikao chake tarehe 25 ya mwezi wa 6 2024 saa 4 kamili asubuhi katika kijiji cha Tumaini. Na halmashauri ya mtaa wa Sayuni itafanyika tarehe 28 siku ya Ijumaa, nayo itafanyika saa 4 kamili asubuhi katika kijiji cha Kilimahewa. Kwa hiyo wajumbe wote wa halmashauri hizi mbili mnaombwa kufika bila kukosa. Wakati huo kikao cha kamati ya fedha, mipango na maendeleo Itafanyika siku ya Jumatano saa 10 kamili, na wajumbe wote mnaomba kufika bila kukosa katika upana wa zile kamati zetu zote, yaani wajumbe kutoka kamati ya fedha yenyewe, wajumbe kutoka kamati ya miradi, wajumbe kutoka kamati ya ujenzi, wajumbe wa kamati ya ardhi, pamoja na wajumbe kutoka bodi ya chekechea. Wote mtaombwa kuhudhuria kikao hicho kitakachofanyika siku ya Jumatano saa 10 kamili jioni. Wanawake wa ushirika huu mnaomba kuanza kujiandaa kwa ajili ya sikukuu ya wanawake inayotarajiwa kufanyika katika miezi michache ijayo, na mnakumbushwa na mnaombwa pia kukumbuka kutoa michango ile ambayo mmejiwekea kwenye utaratibu ya shilingi 10,000 ili kufanikisha sikukuu. Mama zetu viongozi wameonelea ni vyema jambo hili lianze mapema ili likalete mafanikio ya uhakika. Kwa hiyo kuanzia Jumapili hii wataendelea kupita hapa na pale kwa kadri ambavyo Mungu atawajalia ili kuipata michango hii. Tunaomba sana muweze kuwapokea. Na wakina mama wanakumbusha wanawake wote kufika kwenye ibada ya wanawake siku ya Jumatano saa 12:30 asubuhi, na siku hiyo vazi lake itakuwa ni gauni jekundu pamoja na vibajaji vyeusi, vazi maalum. Idadi ya Wakristo Jumapili ilikuwa 472 kwa wanawake na 228 kwa wanaume. Jumla ilikuwa ni Wakristo 700. Matoleo yetu ya kawaida ilikuwa shilingi 3,950,250, na matumizi ya kwenda mbele ilikuwa shilingi 1,943,500. Na katikati ya juma tunashukuru Mungu tumeendelea kupokea sadaka pamoja na michango kama ifuatavyo. Alitupa neema ya kupata kiasi cha fedha shilingi 2,900,000, shilingi 297,850, lakini kupitia uamsho iliyohusisha ibada maalum ya siku ya Alhamis, Mungu alitupa neema ya kupata kiasi cha shilingi 305,800. Na tumeendelea kupokea michango mbalimbali. Tumepata mchango wa ujenzi wa ukumbi. Kristo mwenzetu aliahidi mifuko 10 kwa ajili ya ujenzi wa ukumbi. Tunashukuru Mungu alianza kwa kupunguza mifuko 3, na siku ya jana Mungu alimpa neema ya kuondosha mifuko 7 iliyobakia kwa shilingi 140,000. Lakini pia Mkristo huyo alipata neema katika ahadi ya mchango wa jenereta, alitoa shilingi 100,000. Huu ni mchango maalum kwa ajili ya jenereta. Lakini pia tumepokea fedha kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, yani ghorofa, kama ifuatavyo. Tumepata shilingi 470,000 kufikia jana, na tulipata 470,000 kufikia jana. Tulipata shilingi 210,000 kutoka Tumaini, Mkristo mmoja akitoa shilingi 200,000 katika ahadi yake ya 1,000,000, na Mkristo mwingine akitoa shilingi 10,000 katika ahadi yake ya 100,000. Lakini pia tumepata shilingi 150,000 kutoka Tunduma Station, na pia tumepata shilingi 30,000 kutoka kwa Wakristo wawili tofauti ambao vijiji vyao havijatambulikana, mmoja akitoa 20,000 na mwingine akitoa shilingi 10,000. Kwa hiyo tupelekea kuwa na kiasi cha shilingi 400,000, 470,000 kama nilivyosema awali, 470,000 kwa maana ya ujumla na kile nimekipokea siku hii. Na nikiwa katikati ya ibada hii nimepata kiasi cha fedha shilingi 70,000 iliyotupelekea kuwa na shilingi 470,000, shilingi 50,000 kutoka Mkristo wa kijiji cha Sayuni na shilingi 20,000 kutoka Mkristo wa kijiji cha Maporomoko. Na pia tumepata sadaka ya shukrani ya pekee kutoka Mkristo wa kijiji cha Majengo B. Anamshukuru sana Mungu kwa neema kubwa ya kumwokoa katika ajali mbaya iliyokuwa imemtokea katikati ya juma. Mungu amemtoa salama na anaendelea vizuri. Kwa hiyo kwa upekee alikuwa na shukrani ya pekee mbele za Mungu kiasi cha shilingi 20,000.
Na pia tumepata sadaka ya madhabahuni shilingi 90,000 na tumepokea kutoka mradi wetu wa maji kiasi cha shilingi 305,200. Tupende tukusema kuwa Mungu azidi sana kuwabariki wapendwa wa Mungu kwa kadri ile ambayo mmeendelea kumtolea kwa moyo wa kupenda. Tujipongeze kwa kadri ile tunachangia michango, tujipongeze pia kwa kadri ile tunatoa sadaka mbalimbali. Kwa mazito matatu. Amen. Ninapokaribia na mwisho, tutaomba zile fomu zetu za ujenzi wa kanisa tutazipitisha huko baada ya mimi kutoka hapa, zitapita huko. Tunaomba watu wa Mungu wale ambao bado hamjaweka ahadi, ona umuhimu wa kuahidi. Siku zetu zinaonekana ni nyingi sana, lakini zinaweza zikawa ni chache sana kama hatujajiandaa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Wastani wa watu 800 na mpaka leo bado hatujafikisha watu 200 walioweka ahadi. Tunaomba uwe wewe mtu wa kufikisha idadi ya watu 800 na uwe wewe mtu wa kutuvusha kutoka 200. Uko umuhimu mkubwa sana wa kumjengea Mungu hekalu. Uko umuhimu mkubwa sana. Unaweza kufungua kitabu cha Luka. Hebu fungua Luka mara moja, Luka 7. Usome pale kuanzia mistari michache sana uone pale. Hebu tukumbushane pia. Tunaweza tukawa tunasema tu, lakini saa nyingine tukumbushane kwa kuonelea umuhimu ule wa kumjengea Mungu hekalu. Fungua Luka 7. Katanzi unaweza ukatangulia kusoma, inasemaje kuanzia mstari wa kwanza? Na kitu nakitafuta pale. Kama Katanzi hujapaona Agre, zamani ulikuwa unafungua Biblia haraka, siku hizi.
27 inasema, alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaumu. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki kwake akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wako atapona.
Amen. Tukomee tu hapo. Kiendelea kule mbele, unaona neema ya uponyaji kwa masaa yale yale Yesu alisema neno. Lakini nini nataka nikukumbushe hapo? Mkazo wa wale wazee walipomwendea Yesu, walikuwa na jambo moja la msingi walilolibeba. Mbali na kuomba uponyaji juu ya yule mtumwa wa akida, walimkumbusha Yesu kwamba mtu huyu analipenda taifa letu, lakini pili, alitujengea sinagogi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakuambiwa tu hivi hivi, alikumbushwa pia kwa sadaka ya kuijenga madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka yako ya kumjengea Mungu madhabahu iko saa itapiga kelele kwenye kiti cha enzi cha Mungu na itakutatulia changamoto kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ona umuhimu. Kuna wakati kinywa chako hakiwezi kuomba, kuna wakati watu hawawezi kukuombea, lakini kuna wakati sadaka yako ya kujenga hekalu ya Mungu itapiga kelele na vitu vitaumbika kwako. Amen, mtu wa Mungu. Wanasema anaanza kutupiga sound. Hapana, ni neno. Amen. Amen. Kwa hiyo Mungu akupe neema. Mungu akupe neema. Ona umuhimu katika hili na Mungu atakubariki sana. Mambo tulionayo ni mengi, lakini na hili ni la kwetu kweli kweli. Waswahili wa leo wanasema ni la kwetu kindakindaki. Hebu jitazame, una kadi ngapi za michango ya harusi? Harusi zingine umechangia watu hata uwafahamu, lakini mahali pa hema ya kuabudia ni mahali pako pa kudumu ambapo utakuja kumlilia Mungu na kuyaweka machozi yako hapo ili Mungu akuonekanie. Pimanisha, alafu ukachukue maamuzi ya kufanya unachoona ni sahihi.
Mungu wa mbinguni akubariki katika hilo. Nami nihitimishe kwa kusoma matoleo yetu kwa vijiji katika sadaka ile ya sikukuu. Kwa hiyo tunakukaribisha sana Mkristo, tiketi zinapatikana, gharama yake ni shilingi 5,000. Na nikuombe kijana wa Kikristo, kijana wa Yesu, hakikisha unajipatia tiketi hii kwa shilingi 5,000. Maana mimi nafahamu vijana wenzangu, kuna wakati mmegharimika kuzifuata fiesta, wengine Sumbawanga, Mbeya na mahali penginepo kwa gharama nyingi sana, lakini ona umuhimu wa kushiriki fiesta ya Yesu kwa shilingi 5,000 ticket, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Na t-shirt za Twenzetu kwa Yesu zinapatikana, gharama yake ni shilingi 20,000. Mungu wa mbinguni awabariki sana kwa usikivu na utulivu. Nimkaribishe Baba kwa ajili ya kuhitimisha. Karibu Baba.
Nawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu Jumapili mbili sikuwepo mahali hapa kwa sababu ya huduma mahali pengine. Jumapili ile nyingine tulikuwa tunamsimika mchungaji mwenzetu kule Busokelo Mfili. Jumapili hii iliyopita tulikuwa usharika wa Mpuguso, tulikuwa naweka jiwe la msingi na kuzindua nyumba ya ibada pale. Lakini jana Jumamosi tulikuwa pale Mbeya kwa ajili ya kufunga ndoa ya mtoto wa Kristo wetu hapa usharikani. Waliomba kufungia ndoa yao katika usharika wa Forest. Ni washukuru washarika wote kwa ajili ya huduma mbalimbali mnazozifanya, lakini zaidi sana kwa ajili ya sadaka mbalimbali mnazomtolea Mungu. Mungu awabariki sana. Asanteni. Katikati pia tulipokea sadaka kutoka kwa Mkristo mwenzetu ambaye anaishi Lindi, lakini alikuja kwetu na ana mpango wa kufunga ndoa ya mtoto wake hapa kwetu. Tumshukuru Mungu pia kwa ajili ya hilo. Mazito matatu. Asante sana. Lakini washarika, nikumbushe juu ya sikukuu hii ya usharika. Tuna kwa ajili ya sikukuu hiyo ya usharika ambayo tulikubaliana kwenye halmashauri ya usharika kwamba itusaidie kujenga madhabahu ya usharika ya mtaa wa Custom au kijiji cha Custom, mahali ambapo baada ya muda mfupi ujao au miaka michache ijayo tunategemea pawe usharika. Nakumbuka sikukuu moja tuliwahi kufanya tukajenga madhabahu ya Mkombozi, na sasa tunajenga madhabahu ya Custom. Niwaombe, tulikubaliana kuanzia shilingi 20,000 na kuendelea. Wewe uliyemaliza endelea, hatukusema ndio ukomo, lakini wewe ambaye bado, basi hakikisha mpaka tarehe 30 uwe umemaliza hiyo 20,000 ikiwezekana na kuzidi. Tunawaomba sana sana watu wa Mungu, tunawaomba sana sana watu wa Mungu, kila mmoja Jumapili ijayo ajiandae kikamilifu. Ni sikukuu, nishasema sikukuu, basi kuna uzito wa pekee. Na katika ibada hii tuna wageni kidogo. Lile karatasi linapita au linapita? Tunaye mtumishi wa Mungu, si kama amefika kwenye ibada hii, Mwangalika yupo kutoka ushirika wa Sogea kule pale. Asante sana, atatusalimia kidogo baadaye. Lakini tunaye mchungaji hapa, hajawahi kuhudumu hapa tangu amefika, nikaona leo afike awasalimie washarika. Mchungaji mwenzetu, Mchungaji Andagile Mwakijungu, ambaye anafanya kazi ndani ya usharika huu katika mtaa wa Ndalambo. Kwa kuwa ndiye atakayetulisha neno la Mungu, naomba asimame tu pale alipo, apunge mkono nasi tumpokee. Asante. Mazito matatu.
Mkutano wa Injili sana. Karibu sana. Mchungaji alihudhuria mkutano huo, lakini pamoja na kwaya. Tunawashukuru kwaya Nuruni walienda huko, naomba msimame. Kwaya Nuruni, asante. Na kwaya Efata wasimame, walienda huko, asante. Naomba tumshukuru Mungu kwa ajili ya kwaya hizi mbili, kwa ajili ya kuhubiri Injili. Mazito matatu kwao. Asante sana, Mungu awabariki. Lakini pia katika ibada hii tuna ugeni kutoka CCT. Naomba msimame CCT kama hapo. Wanawake kutoka CCT. Asante, wako pale. Naomba msimame hivyo, tumshukuru Mungu kwa ajili yenu. Mazito matatu. Baadaye tutawapa nafasi ya kusalimia. Basi wakati huu tutakuwa tunatoa sadaka. Naomba wazee wa kanisa mje hapa mbele. Ile ya sikukuu ya usharika sasa. Tunaendelea na sikukuu ya usharika. Naomba wazee wa kanisa tupite hapa mbele, na niombe Mwangalika utakuwa unaimba, naomba uje uimbe hapa tunapotoa sadaka hii. Karibu. Baada ya
Nikiyakumbuka mapito mengi niliyopitia, mengi yaliniumiza na kunikatisha tamaa, lakini Mungu wangu akanishika mkono, akaniinua juu, pia akanitia nguvu. Nikiyakumbuka mapito mengi niliyopitia, mengi yaliniumiza na kunikatisha tamaa, lakini Mungu wangu akanishika mkono, akaniinua juu, pia akanitia nguvu.
Akawatumikia. Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Amen. Mungu mtakatifu, Bwana wa majeshi, uliye msaada na mwokozi wa maisha yetu, tunakushukuru kwa upendo wako mwingi uliotukirimia sisi wanadamu tusiostahili. Asante tena kwa kutupa nafasi hii ya pekee kwa siku ya leo. Wewe Mungu unayetuponya, wewe Mungu unayetulinda, wewe Mungu unayetuongoza na kututunza. Baba, hata siku zetu zimehesabika, siku zetu zote ziko mikononi mwako Bwana. Wamjua kila mmoja aliyeketi mahali hapa. Rehema zako ni nyingi unazotufadhili sisi wanadamu tusiostahili. Asante kwa sababu umetusamehe dhambi zetu nyingi ambazo hazihesabiki. Lakini Bwana, kwa huruma zako nyingi, kwa upendo wa pekee umetupenda hata sisi tusiostahili. Twaja mbele zako Bwana, watumishi wako na watoto wako wameinamisha vichwa vyao chini, wakikusujudia, wakikiri mioyoni mwao kwamba wao ni wenye dhambi, na ndio maana Bwana hawawezi kukutazama. Kwa neema yako, kwa rehema zako, kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani, Baba, ukatusamehe dhambi zetu, na ndio maana Bwana tunakusifu, na ndio maana Bwana tuko tayari kukutumikia. Utusamehe katika mengi, twajikabidhi mikononi mwako tangu sasa na siku zetu zote, ukatukumbuke katika maisha yetu. Kwako Yesu Kristo uliyemtuma hata mwana wako Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili yetu, utusamehe dhambi zetu. Katika jina lako naomba na kushukuru, amen. Naomba basi tukae. Namshukuru Mungu sana kwamba nimepata nafasi tena kwa mara nyingine kuwapo pamoja nanyi. Mchungaji, kiongozi wa ushirika huu, tunakushukuru. Ninakushukuru pia kwa kunipa nafasi kwamba nije nishirikiane pamoja na wapendwa kwa ajili ya kumtukuza na kumsifu Mungu, na Mungu akubariki. Wapendwa ndugu zangu, wengi wenu mnalifahamu jina langu, na bahati njema mchungaji amenitambulisha. Nadhani miaka 10 iliyopita nilitokea mahali hapa. Sijawa mgeni sana, wanaonifahamu wanajua kabisa kwamba nilitokea mahali hapa. Nami namshukuru Mungu sana kwa namna ya kipekee. Baada ya kuondoka, sikutarajia tena kwamba ningeweza kurudi kabisa, sikupanga. Nilijua nimeshatoka, imeshatoka jumla. Lakini namshukuru Mungu kwa huruma zake tena amenirudisha. Hata kama sitaweza kuonekana kila mara, lakini niko ndani ya ushirika huu kama mchungaji alivyosema. Bwana Yesu asifiwe. Nimefika tangu tarehe 6 mwezi wa 4 2024, na niko pale mtaa wa Ndarambo ndani ya ushirika huu ambao ninadhani miongoni mwa mitaa itakayokuwa ushirika nadhani ni Ndarambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wapendwa ndugu zangu, mke wangu anawasalimia sana. Na namshukuru Mungu sasa nina mjukuu mmoja na yeye anawasalimia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia wanadarambo wanawasalimia kwa sababu wanajua kwamba niko mahali hapa. Wapendwa ndugu zangu, kwanza niwapongeze, niwape hongera kwa Ushirika huu. Lakini pia niwape pole kwa wale wenzetu waliotutangulia, tulikuwa tuko pamoja nao. Iko siku moja tutakwenda kuwakuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hongereni na poleni kwa kazi ya Bwana mnayoifanya na kuitenda. Nami nimeshuhudia kwamba mmefanya, mmefika hata mahali ambapo hatukutarajia kwamba tungeweza kufika. Hata nami sikutarajia kwamba siku moja nitakaa Ndarambo, hata kama nilikuwa naifahamu. Lakini kumbe zamu yangu ilikuwapo inayonihusu kwamba niwepo Ndarambo. Wapendwa ndugu zangu, kwa kazi hii na kwa shughuli hii iliyoko mbele yetu, pamoja na ujenzi wa majengo na nyumba za kuabudia na huduma mbalimbali mnazozifanya, lakini kazi ya kuieneza Injili ingali bado inatutaka. Bwana Yesu asifiwe. Na ili tuweze kushuhudia, hebu mmoja asome Marko 13 mstari mmoja tu wa 10. Yesu Kristo anatutaka tufanye nini? Na yeye katika hayo maneno anasemaje? Kwa hiyo tujue kabisa kwamba bado tunayo kazi mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Aliyepata huo mstari mmoja tu.
Neno la Bwana linasema, na sharti Injili ihubiriwe kwanza katika mataifa yote.
Amen. Amen. Yesu Kristo anasema, hata kama kichwa tumepewa kinasema iweni na huruma, lakini nilipotazama na kuangalia hilo neno na huo mstari unaambatana pamoja na kichwa hiki tulichopewa kwa siku hii ya leo, iweni na huruma. Ni sharti Injili kwanza, kabla hatujafanya kitu chochote, tuipeleke Injili mahali pote, kwa mataifa. Hajasema kwa wale waliomkubali, kwa mataifa. Maana ndiyo kusudi la Yesu Kristo kuja hapa duniani kwa sababu ya huruma zake. Basi baada ya kutuhurumia na kutusamehe dhambi zetu na kututangazia wokovu, anasema sharti Injili kwanza ihubiriwe kwa mataifa yote. Ndio kazi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nisingeweza kuyasema maneno mengi kupitia kichwa hiki ambacho kama tulivyokwenda kusoma tumemwona Yesu Kristo kwa nini alitekeleza kazi hizi kwa namna ya pekee, kwa sababu alitaka kwanza wanaoweza kwenda kuipeleka Injili kwanza wawe wazima kiafya, kiakili na kiroho pia. Bwana asifiwe. Na hilo ndio kusudi la Yesu. Wanaweza kuipeleka Injili lazima wawe na afya kiakili, jambo la kwanza kiroho, lakini mwisho kiafya, ili waipeleke Injili sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji tupo? Waimbaji tupo? Sisi nadhani Yesu ametusamehe mara mbili, nadhani ametusamehe. Ni kwa sababu ya upendo na huruma zake na rehema zake nyingi ametufadhili, tunaonekana hivi tulivyo. Ndio maana twaweza kumwimbia Mungu, twaweza kumsifu, twaweza kuipeleka Injili kwa njia ya nyimbo. Waimbaji wangapi mmepona? Wangapi mmepona? Waimbaji wangapi mmepona?
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliwahurumia. Yesu alipowatazama, na tabia ya Mungu mojawapo ilikuwa alama ya pekee ni yeye kuwa na huruma, ni yeye kuwa na rehema, ni yeye sisi kutuponya, ni yeye sisi kutusamehe dhambi zetu ambazo wakati mwingine tunazitenda kila wakati. Wakati mwingine hata kama tupo ndani ya kanisa, hata kama tupo ndani ya ibada hii, huenda miongoni mwetu wengi hatujapona, wengi hatujaona baraka na msamaha wa Mungu huu aliotupa siku hii ya leo. Tungejua kwa huruma zake tusiyostahili ametuponya, tungemshangilia Mungu sana kwa mengi mengi mno. Tungemshangilia sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ya rehema zake nyingi. Unajua ni kwa nini? Katika maisha sisi wanadamu tunaishi kama maisha yetu ni kama fumbo fulani ambalo sisi hatulifahamu. Kwa nini hatulifahamu? Maana hata siku zetu, hata masaa yetu hatuyafahamu ya kukaa hapa duniani. Ni nani anayefahamu saa zake za kukaa hapa duniani? Ni nani anayefahamu siku zake za kukaa hapa duniani? Lakini kwa neema yake yeye akatuonea huruma, akatuponya. Kwa nini alituonea huruma? Aliona sisi wenyewe kwa nguvu zetu na kwa akili zetu sisi hatuwezi. Hatuwezi kabisa. Hatuwezi kwa lolote, kwa sababu sisi ni wenye dhambi, kwa sababu Mungu hashirikiani na kitu kichafu, maana Mungu ni mtakatifu na ndio tabia yake. Sisi kwa uwezo wetu hatuwezi kumfikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kabisa. Hata mngelisema tunamfikia Mungu kwa namna ya pekee, kwa njia ya mwana wake Yesu Kristo aliyemtwaa na kumtoa aje atufie pale msalabani. Na ndio maana ukisoma katika Injili ya Yohana sura ile ya 3 mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee atufie pale msalabani. Mwana wa pekee. Kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu, na ndani ya ulimwengu ni sisi wanadamu. Aliyetupenda akatuhurumia kwa huruma zake nyingi, basi akamtuma mwana wake mpendwa Yesu Kristo atufie pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, hata sisi kwa huruma hiyo hiyo tunahitaji kuivaa huruma hiyo hiyo, kwenda kuipeleka Injili, kuwahudumia watu, kuwatunza kwa namna ya pekee ambavyo sisi tunastahili kwamba tufanye na kutenda kama mawakili wa Yesu Kristo aliyetukomboa kutoka kwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kazi yetu, ndio huduma yetu, ndio wajibu wetu tuwapo kanisani, tuwapo mahala pengine popote pale, kwa sababu sisi tunayo alama moja tu ya msalaba. Tuna alama ya nini watu? Ya msalaba, ambayo Mungu kwa namna ya pekee tunatenda na tutende kama tunazo nguvu, tufanye kwa bidii. Na Mungu ameweka karama mbalimbali. Wengine wako kwa ajili ya kuimba, kwa ajili ya kazi, ni kazi mojawapo. Watu wengi hufikiri kwa njia ya uimbaji ni kama sehemu ya kujiburudisha. Tunaweza tukafanya vyovyote tunavyoweza kufanya, tunaweza kutenda vyovyote. Mwimbaji ni mhubiri namba moja. Nilisema hata mahali pengine nikasema hivi, mwimbaji Mmoja aliimba nyimbo za dunia tu, ni mwimbaji wa siku nyingi. Unajua nyimbo za siku hizi nini hao vijana wanasema Bongo Flava, si ndio? Wanapoimba mimi kwa kweli sijui, labda kwa sababu nimezaliwa zamani kidogo, siwasikii sana sana, lakini ukiziangalia zile za zamani, hata nyimbo za dunia unaona ndani yake zinayo mafundisho, wewe zifuatilie sana, ijapo vijana wengi hawawezi kuzipenda. Usizipende, lakini uzisikilize, zaweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mwimbaji mmoja alikuwa anaitwa Remmy Ongala. Kuna wimbo wake mmoja aliimba tu na asema maneno mafupi. Akisema akasema hivi, ukienda mahali popote utawakuta waimbaji, hata pakiwa na msiba utawakuta waimbaji, hata siku ile ya mwisho. Ndipo aliponifurahisha, anasema kwa njia ya parapanda itapiga kelele, itawakusanya watu wote, ikiashiria kwamba ndio saa na dakika ya mwisho ya kuwapo duniani. Na waimbaji ninyi mahali popote, hata ukitaka kwenda kuifanya injili mahali popote pasipokuwa na injili, waimbaji wanatangulia kwanza, wanaimba. Wakishaimba watu wanakusanyika. Wakisha kusanyika ndipo neno la Mungu laweza kupita. Na wakati mwingine watu wanakuja tu kuangalia na kuwatazama waimbaji tu, jinsi wanavyoimba na sauti zao na wanavyocheza. Lakini hao waimbaji wakipokea huruma hii na rehema ya Mungu, watamwimbia Mungu sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama sauti yangu haifiki sana, basi nafikiri ndipo ilipofika. Sawa ndugu zangu. Mwaka fulani nilipokuwa nafika hapa nikiwa mwinjilisti, nikawa nahubiri, mzee mmoja akamwendea mchungaji akasema, mchungaji, umetuletea mwinjilisti ni kama mgonjwa hivi, maana sauti haisikiki. Tulikuwa kwenye kanisa dogo lilikuwepo mahali pale, mimi mwenyewe nilipofikia pale. Akasema, ni kama haisikiki. Tulipokwenda ofisini, mchungaji akasema, mimi si wanafikiri labda wewe ni mgonjwa. Nikamwambia hapana, mimi ni mzima tu, ila ni mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Niliyotokea, si ndio watu wa Mungu? Mazingira niliyotokea ndio nilikokwenda tena. Sasa sitakuwa na sauti kama mchungaji Mwandululi aliyezoea, anaweza akasema, anaweza kujiongeza kwa sababu ya mazingira ya kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo msije mkafikiria labda ni sina udhaifu, bali ni sauti yangu ndio inafika hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimalize kwa kusema, wapendwa ndugu zangu, upendo wa Mungu na huruma tuliyoipokea na kwa namna hii ya pekee, lakini tendo kubwa ambalo tunahitaji kulikumbuka, Yesu Kristo alituletea wokovu sisi tusiostahili. Tukifika hapo tunapaswa kumshukuru Mungu. Tukifika hapo tunapaswa kuitenda na kuifanya kazi ya Mungu kwa bidii, tungali bado tu hai. Tuwe tayari kwenda mahali popote, kwa sababu Mungu ametupa uzima, na kwa sababu Mungu ametuahidia uzima, na kwa sababu Mungu ametupa wokovu. Ndio tendo lake kuu la huruma yake Mungu. Hata wewe unapaswa sasa kutafakari na kufikiri, je, baada ya kupokea huruma na rehema ambayo hukustahili, wewe una wajibu gani ndani ya kanisa lake na kwa mataifa yake? Na Mungu atubariki. Amen. Tunakushukuru Mungu mtakatifu, Baba Mwenyezi, wewe watujua na kutufahamu vizuri, unatutambua kwa Mungu utuongoze kwa njia ya upendo wako mkuu. Endelea kutufunika, endelea kututunza, utuhifadhi na sisi tuwe chini ya uwepo wako.
Nashukuru mtumishi wa Mungu kwa neno. Mungu akubariki sana. Wakati huu tunaingia kutoa sadaka zetu za shukrani. Leo ni siku maalum ya matoleo ya shukrani kwa Mungu. Naomba nisome neno la Mungu kutoka Zaburi ya 111. Nasoma mistari michache. Hazani pa wanyofu wa moyo na katika mkutano. Matendo ya Bwana ni makuu, yafikiriwa sana na wapendezwao nayo. Kazi yake ni heshima na adhama, na haki yake yakaa milele. Amefanya ukumbusho wa matendo yake ya ajabu. Bwana ni mwenye fadhili na rehema, amewapa mchao chakula. Atalikumbuka agano lake milele. Amewajulisha watu wake uwezo wa matendo yake kwa kuwapa urithi wa mataifa. Tunaona maombi ni muhimu kuliko shukrani. Ninataka nikukumbushe, kumshukuru Mungu ni kwa maana zaidi kuliko hata kuomba. Anapendezwa na shukrani. Kushukuru kuna maana nyingi sana. Na shukuru Mungu ni kuhakikisha kwamba Mungu ni mkuu kwenye maisha yako, kwamba Mungu ni mkuu kwenye maisha yako. Haijalishi unapita kwenye magumu kiasi gani, unapita kwenye shida kiasi gani, kwamba pamoja na kupita kwenye shida, kwenye adha, kwenye mateso, kwenye maumivu makali, unazidi kuu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ukikiri hivyo kwamba Mungu ni mkuu, hachelewi kukusaidia. Kwa hiyo ni shukrani, ni kukiri yake ni makuu. Lakini pia sio tu kwamba Mungu ni mkuu, Mungu ni wa huruma. Na wakati fulani umefanya uzembe. Sisi sote ni binadamu, sio jamani? Tunafanya nini? Tunafanya uzembe. Uzembe ambao ungeweza kuangamiza. Wakati fulani tumefanya upumbavu. Upumbavu sana, ambao kupitia ule upumbavu tulipaswa kuangamizwa kwa upumbavu wetu. Sio Mungu atuangamiza, ambao ungesababisha wewe mwenyewe uangamie kwa upumbavu ule uliofanya. Lakini Mungu anakuokoa na ule upumbavu, anakufanya uwe salama tu. Unapata ajali. Kuna watu, yani kama Mungu angeruhusu mabaya juu yao, hakuna ambaye angekuwa salama. Ungeweza kuwekwa jela hata kama hujakosa chochote. Watu wakajikuta wako jela, wewe uko salama. Bwana Yesu asifiwe. Pata nafasi ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo Mungu amekutendea. Kwa kadri ya kukiri kwamba Mungu ni mkuu kwenye maisha yako. Pata bahasha ya kumshukuru Mungu kwa moyo wako wote. Haijalishi maisha yako yakoje, mshukuru Mungu kwamba upo kwa huruma zake, upo kwa neema yake. Yako mambo ambayo umeyafanya mabaya yangetakiwa uangamie, maana wengine walipofanya hayo hayo waliangamia, lakini wewe uko salama. Kuna watu wamefanya dhambi mbaya, wamefanya uzinzi, tena wamekutana na watu wenye ukimwi, lakini uko salama. Bwana Yesu asifiwe. Mshukuru Mungu, ametuokoa na mengi, amekuponya na wengi, wewe mpaka leo upo. Na wengine wana ukimwi tayari, lakini wana afya na maisha yanaendelea kama vile wazima tu. Huruma za Mungu ni kubwa. Shukuru Mungu. Karibu.
Tele umejawa na rehema, na rehema.
Jawa na rehema, na rehema tele, umejawa na rehema. Sema kama sio wewe, unaweza kaimba maneno haya. Kama sio wewe, ningekuwa wapi? Bwana umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa na rehema, na rehema tele. Sema tena, kama sio wewe, ningekuwa wapi? Sema kama sio wewe, ningekuwa wapi? Umejawa na rehema, na rehema tele Bwana. Umejawa na rehema, na rehema tele.
Baba Mungu, tunakuja kwa neno la shukrani, tumekuja kwa neno la asante. Asante, umetenda mengi kwenye maisha yetu, umetuokoa na mengi kwenye maisha yetu, umetuzuilia magonjwa tusiyoyaona kwa macho, umetulinda na maadui ambao sisi hatukuwaona kwa macho. Umetutendea mengi kuliko jitihada zetu. Umetutendea mengi kuliko tuombavyo. Umetuokoa na mengi tuliyoyafanya kwa upumbavu wetu.